Sasa hii ni nyingine kali sana kutoka kwa Maurice Sam na Uche Montana, na kama ninavyokuambia siku zote, mapenzi hayalazimishwi kwa namna yoyote ile. Sasa cheki hii hapa, huyu mrembo anaitwa Star, yeye ni gym instructor, maana yake ni yule mtu ambaye anawaelekeza watu wakienda gym kufanya mazoezi, na hii ni gym yake. Lakini kiukweli ukimwangalia ni mtoto mmoja mzuri sana. Sasa upande wa pili kuna wanasiasa kadhaa wapo kwenye kikao cha chama, na mmoja wao ni huyu jamaa anaitwa Shola. Sasa yeye ni mbunge na kumbe mitano yake tayari imeisha, na hapa wako wanajadili namna ya kuanza kampeni kwa ajili ya uchaguzi ujao. Huyu anayezungumza ni msaidizi wa Shola, lakini pia ni rafiki yake mkubwa. Anasema kwamba mitaa yote tayari wameshaikamata kasoro mtaa mmoja tu ambao huo bado hawajapata namna nzuri ya kuuingia. Sasa Shola akiwa nyumbani kwake, anakuja mzee mmoja ambaye ana mabodyguard wengi sana. Sasa huyu kumbe ni waziri na hakuja peke yake, amekuja na mtoto wake wa kike. Huyu mtoto wa waziri anaitwa Veronica. Veronica akimwona Shola anafurahi sana, anamfuata pale, anamkumbatia, lakini muda wote huo Shola yuko kimya kabisa, hacheki na mtu. Sasa wakiwa ndani, waziri anasema kwamba ndani ya miezi miwili ijayo uchaguzi utafanyika, na mpaka sasa watu wote wazito wazito kwenye huo mji wote wanamkubali Shola, na hiyo ni kwa sababu ya sapoti anayoipata kutoka kwa waziri. Shola anasema kwamba anafahamu mchango wa waziri kwenye kazi yake na siku zote atamshukuru sana, lakini waziri yeye hataki shukrani. Anasema kwamba walikuwa na makubaliano na mpaka sasa yeye tayari ameshafanya upande wake, lakini Shola bado hajafanya upande wake. Sasa kumbe waziri alikubali kumsaidia Shola kwenye kampeni zake kwa sharti moja, kwamba Shola awe na uhusiano na Veronica na baada ya hapo amuoe. Kiufupi, Shola hampendi kabisa Veronica, lakini ndio hivyo, ni mtoto wa waziri na waziri tayari anafahamiana na watu wengi sana kwenye chama, lakini pia kwenye eneo lote ambalo yeye anagombea. Kwa hiyo alikuwa hana namna. Kwa hiyo hapo ikabidi awaahidi kwamba mwisho wa mwezi huu atamvalisha pete ya uchumba Veronica. Mzee akaonekana ameenjoy sana. Sasa baada ya waziri kuondoka, Amil akaanza kumuuliza bosi wake kwamba anawezaje kukubali kumuoa mtu ambaye hampendi kabisa, lakini Shola anasema kwamba hiyo ndo namna pekee ya kupata sapoti ya waziri na hataki kabisa kulizungumzia hili swala. Badala yake anataka Amil amtafutie personal trainer kwa sababu ni siku nyingi kidogo hajafanya mazoezi. Bila ubishi, Amil akamtafuta personal trainer na leo ndo siku ya kwanza alikuja kuanza mazoezi. Sasa akamleta kwenye gym inaitwa Dutch Fit ambayo inamilikiwa na Star. Sasa baada ya kufika pale, Shola akashangaa sana kukuta kwamba mwanamke ndio atakuwa personal trainer wake, kwa sababu akijiangalia yeye na mwili ulivyo, alafu mwanamke ndio aje kumtrain, akaona hiyo sio sawa kabisa. Sasa baada ya Star kuona kwamba huyu jamaa anamdharau, akasema ngoja amuonyeshe kwanza. Walivyoenda kufanya mazoezi, akamfanyisha mazoezi mara 5 zaidi ya mtu wa kawaida anavyotakiwa kufanya. Ilifikia wakati jamaa ikabidi agome kufanya mazoezi. Shola akamwambia Star kwamba mimi sifanyi mazoezi kwa ajili ya Olympic, na hapo ndio Star akamwambia kwamba kwa hiyo sasa hivi unaweza kuamini kwamba mimi ni mtu sahihi kufanyisha mazoezi. Jamaa ikabidi awe mpole, dharau aweke pembeni. Sasa kuanzia siku hiyo Star akawa anamfanyisha mazoezi Shola, lakini muda wote akifanya mazoezi Star ni mchangamfu sana, anaongea vizuri na watu, anacheka muda wote, lakini Shola yeye amekaza sana, muda wote yuko serious na akiongea anaongea kama amri vile. Sasa leo Shola akiwa anafanya mazoezi ya miguu, kwa bahati mbaya msuli ukashtuka kidogo. Star akawa anamfanyia massage kwenye paja lake ili misuli ikae sawa. Sasa kile kitendo cha Star kumshika jamaa kikasababisha ukaribu uongezeke, na kadri siku zinavyozidi kwenda stories zinakuwa nyingi sana kati yao. Sasa baada ya mazoezi, Shola na Amil wakiwa wanataka kuondoka, Star naye anatoka ili aondoke. Amil akamwambia kwamba kama anatoka basi wanaweza wakampa lift wakampeleka anakoenda. Star anasema kwamba yeye hana shida, ili mradi tu mbunge akikubali. Jamaa hana namna, inabidi tu akubali. Kwa hiyo wanampa Star lift mpaka mtaa anakokaa. Sasa wakifika wanagundua kwamba huu mtaa anaokaa Star ni mtaa ule ule ambao unawasumbua kidogo kwenye kampeni, na wanagundua kwamba Star ni mtu ambaye anakubalika sana hapa, yani watu wakimuona tu wanaanza kumshangilia akiwa anakuja. Sasa wakifika nyumbani, Amil yeye anawaza siasa tu, anamwambia Shola kwamba kama wakimtumia vizuri basi zamu hii wanaweza wakashinda kwa kishindo sana kwenye ule mtaa. Lakini Shola yeye anakataa, anasema hataki kabisa kumtumia, anasema kwamba atafanya kampeni zake vile ambavyo anaona yeye ni sahihi. Na hapo Amil anagundua kwamba hapa kuna kitu, inabidi amuulize kwamba unakataa kwa sababu unampenda, lakini mwamba anawaka, anasema kwamba hakuna chochote kinachoendelea kati ya yeye na Star, lakini pia hatamtumia kabisa kwenye kampeni zake, na huo ndio uamuzi wake wa mwisho. Lakini Amil hakukata tamaa, akaendelea kumbembeleza sana, huku anamwambia ni kiasi gani itawasaidia kwenye kampeni zao kama wakimtumia Star kwenye mtaa wake. Baadaye kishingo upande, Shola ilibidi akubali tu, kwa sababu kiukweli Amil anaongea sana. Siku inayofuata inabidi warudi kuongea na Star, lakini Amini usiamini, huyu mwanamke ana akili nyingi sana. Tayari kwa ameshajua wanataka nini, na hata kabla hawajamwambia yeye mwenyewe akawaambia kabisa kwamba najua mnataka nijiunge kwenye kampeni zenu. Amil akaanza kujielezea sana pale kwamba watamlipa vizuri na kila kitu kitaenda sawa. Star akakubali akasema hakuna shida atafanya. Na hapo Amil akaona kama ametua mzigo mzito sana, lakini Star anasema kwamba ana sharti moja, ili akubali kuwasapoti kwenye kampeni zao anataka kulala usiku mmoja na Shola. Amil na Shola wakashtuka kweli kweli, kwa sababu kiukweli hilo hawakulitegemea. Kuona jinsi walivyoshtuka, Star akacheka sana, akasema ulikuwa ni utani tu, wala hahitaji kulala na mtu yoyote. Sasa kiukweli siku hiyo mwamba alimuwaza sana Star kiasi kwamba akashindwa kabisa kukaa nyumbani kwake. Sasa Star akiwa nyumbani kwake anapiga zake wine, ametulia pale, anasikia kuna mtu anagonga. Akienda kufungua anashangaa sana kukutana na mheshimiwa mbunge Shola yuko pale, anamkaribisha ndani, wanaanza kunywa wine pamoja pale. Sasa wakiwa wanakunywa wine, Star anamuuliza Shola kwamba imekuwaje amekuja kimya kimya bila taarifa, na hapo mwamba inabidi tu aseme ukweli kwamba ameshindwa kabisa kulala kwa sababu anamuwaza sana. Sasa Star naye ni kama anamtega vile, kwa jinsi anavyomwangalia, jinsi anavyomuongelesha, ni kama anamtega jamaa aingie mkenge. Na kiukweli Shola ni kama vile gari ishaanza kuwaka vile. Sasa kwa sababu Star ameshaanza kujihusisha na campaign, leo walikuwa kwenye kikao cha chama kuangalia namna ya kupeleka kampeni zao. Cha kushangaza ni kwamba muda wote huo ambao Amira alikuwa akizungumza, Shola ambaye ni mgombea na Star walikuwa wala hawasikilizi. Muda wote wao wanatazamana tu, kiasi kwamba hata Amil alipomuuliza Shola kwamba anataka kusema chochote, jamaa akasema hana cha kusema. Maana yake muda wote yeye alikuwa hasikilizi, badala yake alikuwa anawaza kwamba yuko nyumbani kwa Star na wapo katikati ya malavidavi mazito pale, wanaenjoy peke yao. Siku hiyo jioni jamaa alishindwa kabisa kwenda nyumbani, ikabidi aende moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Star. Akamwambia kwamba mambo anayomfanyia yanamvuruga sana kichwa, kwa sababu leo ndio mara ya kwanza yeye alikuwa kwenye kikao na akashindwa kabisa kusikiliza kinachoendelea. Shola akamwambia Star kwamba hajawahi kumpenda mtu namna hiyo, na kiukweli Star naye tayari alikuwa ameshaanza kumsimikia Shola. Kwa hiyo hata pale Shola alipomsogelea karibu na kumkiss, Star hakuwa na tatizo kabisa, na hapo ndio penzi la Shola na Star linaanzia. Muda wote kila mmoja alikuwa anamuwaza mwenzake, na bila kuchelewa Shola akaamua kumleta mtoto geto. Sasa hapa sio geto, hapa ni ushuani. Mwamba ana jumba moja la kifahari sana, na baada ya kufika bila kupoteza muda, Star mwenyewe akapanda ngazi kuelekea chumbani. Yani ni kama kumsukuma mlevi vile. Chumba tu cha kulala chenyewe ni kama nyumba nyingine ya mtu. Yani kina chumba kikubwa cha kulala, kina sebule hapo hapo, lakini pia kina choo na bafu, bila kusahau bonge la TV pale ukutani. Lakini kabla malavidavi hayajawa mengi, ghafla Veronica anaingia. Anashangaa sana kumkuta mwanamke mwingine kwenye nyumba ya mwanaume ambaye anatakiwa kuwa mchumba wake. Baada ya Star kuona mambo yamekuwa mengi, akaona bora aepushe shari, taratibu akaondoka zake. Sasa Veronica yeye hajali kabisa kwamba amemfumania mwanaume wake. Yeye anachokijali ni kwamba anatakiwa avalishwe pete ya uchumba. Shola naye hamtaki kabisa. Sasa leo Veronica anasema kwamba ametafuta mtu wa kuandaa shughuli kwa ajili ya kuvalishwa pete ya uchumba, shughuli ambayo ilitakiwa kuwa surprise, lakini yeye mwenyewe ameiandaa, na anasema kwamba siku ikifika atajifanya na yeye ameshangaa sana, wakati yeye ndio ameandaa kila kitu. Jamaa anashangaa sana kwamba haya mambo mbona yanaenda haraka haraka, kwa sababu mpango wake ilikuwa ni kwamba baada ya uchaguzi tu aachane kabisa na Veronica, lakini ndio hivyo ameshikwa kooni. Sasa leo Star akawaita wana wa mtaani nyumbani kwake waje wasikilize sera za Shola. Mtoto wa watu wala hajaweka kinyongo kwamba alifukuzwa na mwanamke mwingine nyumbani kwa Shola. Sasa hawa jamaa wamewaka sana, wanasema kwamba hawataki kabisa stori za wanasiasa kwa sababu walishadanganywa mara nyingi sana. Sasa ikabidi Star aanze kumtetea Shola kwamba yeye sio kama wanasiasa wengine, atajitahidi sana kadri anavyoweza kubadilisha maisha yao, na kwa sababu wao wanamwamini sana Star, ikabidi tu akubali kumsapoti Shola, na hawa ndio watasaidia kupiga kampeni huko mitaani. Sasa baada ya kumalizana na wale jamaa, Shola akamrudia Star kupalilia penzi, akamwambia kwamba Veronica ni mwanamke tu ambaye anamtaka na yeye hana mpango naye kabisa, na hapo alipo mapenzi yake yote yako kwake. Sasa Star ni mwanamke ambaye tayari ameshampenda, kwa hiyo hakuwa na vita nyingi, akakubali na kila kitu kikawa sawa. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda, penzi linazidi kuwa la moto sana, kiasi kwamba mpaka Shola akaanza kumsahau Veronica na masuala ya kumvalisha pete ya uchumba. Mawazo yake yote yakahamia kwa Star. Kwa hiyo maisha yao yakawa ni gym, vikao vya chama, halafu kupiga show kama kawaida. Sasa leo Shola akiwa nyumbani kwake anashangaa Veronica anaingia bila taarifa. Anasema kwamba amekuja kumkumbusha kwamba siku ya kumvalisha pete ya uchumba ni Jumamosi ya wiki hii, kwa hiyo ajitahidi kabisa asichelewe na ole wake ajidanganye kwamba asiende. Kama haitoshi, Veronica amenunua Mpaka pete yake, yani hataki utani kabisa kwenye huu uchumba. Sasa kwa sababu Shola hakuwa na namna, siku ilivyofika akaenda akamvalisha pete ya uchumba Veronica. Tukio zima lilifanyika kifamilia tu, kwa hiyo halikutangazwa popote, na kwa namna hiyo Star hakujua chochote kilichoendelea, na penzi lake yeye na Shola likaendelea kama kawaida. Sasa leo Star akiwa bize kwenye gym yake anafanyisha mazoezi wanafunzi wake, ghafla Veronica anaingia, anaanza kuongea kwa sauti huku watu wote wanasikia. Anamwambia kwamba sasa yeye ni mchumba wa Shola, na anamwambia kwamba siku sio nyingi ataolewa, na baada ya hapo atamzalia Shola watoto, na Star yeye atabakia kuwa mchepuko tu, na hata siku moja hatapata heshima. Hayo maneno yanamuumiza sana Star kiasi kwamba jioni hiyo akikutana na Shola anamwambia hataki kabisa kuendelea na haya mahusiano, yeye hawezi kuwa mchepuko wake kwa sababu yeye ni mwanamke anayejiheshimu sana. Shola anajaribu kujitetea kwamba yuko na Veronica ili tu kupata sapoti ya waziri, lakini yeye ndio mwanamke anayempenda. Lakini Star hataki kusikia chochote, anasema hawezi kuendelea naye na anamtimua nyumbani kwake. Sasa Shola akifika nyumbani anamkuta Veronica yuko pale, lakini pia mama yake mzazi amekuja. Kumbe Veronica alimfuata mama yake Shola akamwambia kwamba Shola tayari ana mchepuko. Sasa bi mkubwa amewaka sana, anamwambia Shola kwamba aliishi na baba yake kwa zaidi ya miaka 30 na hata siku moja mzee hakuwahi kuchepuka mpaka anafariki. Sasa inakuwaje yeye wiki moja tu baada ya kumvalisha mtoto wa watu pete tayari ana mchepuko? Shola anasema kwamba Star sio mchepuko, ila ni mwanamke anayempenda sana na hata siku moja hajawahi kabisa kumpenda Veronica. Sasa tangu siku hiyo Shola amekuwa anampigia simu nyingi sana Star, lakini zote hazipokelewi. Star hataki kabisa kuongea naye. Leo mwamba kaona haiwezekani, ikabidi amfuate mpaka kule gym, lakini pamoja na kuja mtoto bado amekaza sana. Akamwambia kwanza kuanzia leo hataki tena kumfanyisha mazoezi, atamtafutia gym instructor mwingine ili mradi tu wasiwe pamoja. Huku nyumbani, baada ya Veronica kuona mambo yamekuwa mengi sana, akaamua kuhamia kabisa kwa Shola. Hiyo ni kuhakikisha tu anakaba kila engo. Sasa leo jioni wakiwa mezani kwa ajili ya msosi, Veronica akawa anajaribu kumuongelesha Shola, ila jamaa hamjibu wala nini, na hapo ndio mtoto akawaka, akaona ni kama anadharaulika vile. Lakini Shola akamwambia moja kwa moja kwamba hajawahi kumpenda na yeye kuwepo hapa ni amelazimisha tu. Sasa Veronica ikabidi awe mkweli, akamwambia kwamba yuko tayari Shola aendelee na uhusiano wake wa kimapenzi na Star, lakini hiyo ni kwa sharti kwamba siku zote atajitahidi sana asiyaweke hadharani, lakini pia siku zote ahakikishe anarudi nyumbani. Jamaa akashangaa kwamba huyu mwanamke anawezaje kumruhusu mchumba wake awe na mahusiano mengine ya kimapenzi, na hapo ndio Veronica anasema kwamba hiyo yote ni kwa sababu anajua kabisa kwamba jinsi Shola anavyoenda kwenye siasa, ipo siku moja atakuwa gavana, na akiwa gavana yeye kama mke wake ataitwa first lady, na hicho ndio pekee anachokitaka. Baada ya mwamba kugundua kwamba lengo lake yeye ni kuwa first lady, akamwambia kuanzia sasa mimi na wewe tumemalizana. Na hapo ndio mwanamke akawaka, akachukua glasi ilikuwa ina wine pale mezani akamwagia. Veronica akasema kwamba hata siku moja wao hawatawahi kuachana, lakini mwamba haelewi. Akasimama na akaondoka zake na akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Star, kwa sababu kiukweli alikuwa amemisi sana. Shola akamwambia Star kwamba yeye tayari ameshaachana na Veronica na hajali kabisa kwamba waziri atajaribu kumharibu kisiasa. Anachokijali yeye ni kuwa na mwanamke anayempenda, na mwanamke anayempenda ni Star, wala hakuna mwingine. Star naye anamuelewa sana mwamba, kwa hiyo wala hakuwa na kipingamizi. Mambo yakarudi kama mwanzo. Sasa waziri alivyosikia kwamba Shola amemwacha mwanae, alikuja amewaka kama moto, akamwambia Shola kwa yote aliyomfanyia haya ndio namlipa. Sasa kwa hili alilolifanya atahakikisha siasa yake imeishia hapa, na hata uchaguzi unaokuja Shola akishinda basi amwite mbwa amekaa pale. Lakini Shola bila uoga akamwambia waziri kwamba hata siku moja hajawahi kabisa kumpenda mwanae, na kama kuna kitu anataka kufanya basi afanye, yeye yuko tayari kwa chochote. Sasa Shola akaamua kufanya kampeni bila msaada wa waziri, akawakusanya jamaa wa mtaani wakapiga kampeni mtaa kwa mtaa, na muda wote huo Star alikuwa pembeni yake. Baada ya kampeni uchaguzi ukafanyika vizuri tu, na baada ya hapo Shola na familia yake pamoja na watu wengine kutoka kwenye chama chake walikuwa nyumbani kwake wanasikilizia matokeo, na baada ya muda ikatangazwa kwamba Shola ndiyo mshindi. Kwa mara nyingine tena amechaguliwa kuwa mbunge. Furaha ilikuwa kubwa sana mule ndani, kwa sababu pamoja na waziri kukaa pembeni, lakini bado wameshinda. Sasa na hapo ndo movie yetu inaishia. Ni picha moja kali sana ambayo ina siku chache tu tangu imetoka. Movie inaitwa Chemistry na nimekuwekea link ya movie husika kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia wewe unamkubali Maurice Sam au Uche Montana, halafu baada ya hapo tuone nani ana watu wengi zaidi. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia Video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.